Wa alihi wasallam. Sayyidina Abubakar amempiga Sayyidatina Aisha kibao kwa sababu ya kuinua sauti yake mbele ya nani? Mbele ya Mtume. Twakueleza watu waliokubali kuwa wakali kwa familia zao na kuwatenga na kuwaua kwa sababu ya kumpenda Mtume, kwa kueleza watu namna hii. Kwa hivyo Abu Ubaida yeye amemuua haswa babake. Ukumbuke aliouliwa ni baba na aliouua ni mtoto. Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha aya akasema, la tajidu qauman, hutowapata watu yu'minuna billahi wal yawmil akhir, wao wanamwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, yuwaduna man hadda Allaha wa rasula, wawe kisha ati watawapenda kupita kiasi watu wenye kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume. Mwenyezi Mungu akasema, walau kanu abaahum, hata kama hao wenye kumpinga Mwenyezi Mungu na mtume ni katika mababa zenu. Ati umpende kwa sababu babangu, ingekuwa si babangu ingemtukia. Walau kanu abaahum, Qurani yakwambia hata kama ni mababa zao au abnaahum, au ni watoto wao, au ikhwanahum, au ni ndugu zao, au ashiratahum, au ni familia zao. Ulaika kataba fi qulubihimul iman, hawa ni watu Mwenyezi Mungu amewapiga muhuri wa imani katika nyoyo zao. Ule imani haibanduki tena, yani ile imani imekita ndani ya nyoyo zao. Wa ayyadahum biruhin minhu, akawatilia nguvu na nafahati zake Mwenyezi Mungu, nafahati zinaotoka kwake. Hawa ni watu wamepata nafahati za Mwenyezi Mungu. Wayudkhiluhum jannatin tajri, kisha si hayo tu, Mwenyezi Mungu watu hawa atawaingiza peponi, tajri min tahtiha anhar, amu kwamba chini yake inapita mito tofauti, khalidina fiha, wataketi milele ndani ya pepo zao, radhiyallahu anhum waradhu anhu. Hawa ni Mwenyezi Mungu ni watu washawaridhia na wao washamkubali Mola wao, washamridhia nani, liwe lolote litakaokuwa.